Ndio ya muhimu, kwa sababu hiyo inaosha moyo, inatakasa na inaleta ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hatua saba ambazo tunahitaji kuchukua wakati huo. Number one, evangelize, hubiri neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number two, enlighten to endure. Unaporudia unaanza kufungua new believer ya kwamba maisha ya Mkristo sio rahisi. Wengi hufikiria maisha ya kuokoka ni mkati na siagi, ni rahisi. So during that you enlighten that kuna enduring. Lazima ajue kuna kukataliwa, kuna kukosa, kuna kuvumilia, kuna kungojea katika imani until wakati results inakuja. Number 3, umesema number 1, evangelize, hubiri. Number 2, enlighten to endure. Number 3, enroll them, enlist them into the church. Wakati ambapo umemfahamisha, anastahili sasa akuwe enlisted, enrolled kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapokuja kanisani, inastahili ikiwezekana aingie kwa vitabu vya kanisa, si ndio? Wewe ukipeleka mtoto kwa shule inafanyika aje?
Si wanamwandika hapo.
Kitu ya kwanza mzazi unaitwa nani? Namba ya simu. Chifu wako nani? Unasema hiyo yote wanamuingiza kwa register.
Yes.
Wanamwambia admission yake namba hii. Ukimaliza hivyo basi amekuwa, as we do those things, inafanyika hivyo pia mbinguni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaandikwa hapa majina na mbinguni inaandikwa.
Nine. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama hamjui neno linasema yale mnayokubaliana hapa kuhusu neno lolote, hata kule mbinguni itakuwa hivyo.
Ni muhimu hata huko mbinguni. Yes.
Na lile mnafunga hapa, hata mbinguni linafunga.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo wakati anakuja akiandikishwa kanisani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakiangalia nani wanakuja kanisani, John present, Mary present, fulani absent. Hiyo imekuwa ni swali ya follow up, si ndio?
Yes.
Kwa nini leo Martha hajakuja kanisani?
Hakuji.
Tom pia hajaonekana. Hiyo ni swali ya follow up. Number 4, exhortation. Akishakuja kanisani wanahitaji wakuwe exalted ama exhorted, wahimizwe, wakuwe encouraged kabisa na mafundisho ya ukweli, waweze kutofautisha mafundisho ya kweli na ya uongo.
Ya uongo.
Kwa sababu wakati ambapo unalegea, mjue kuna apostles wa uongo, kuna manabii wa uongo, kuna mitume wa uongo, kuna watu wa uongo ambao watakuhubiria baada ya wewe kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. So wanastahili wafundishwe obedience, kutii neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kuomba. Wanaweza kujiombea wenyewe wakiwa mahali, wanaweza kemea mabaya wakiwa mahali, wanaweza nakili maandiko mahali wako bila kutegemea mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji anakuja kukamilisha kazi. Praise God.
Amen.
Exhortation, that is number 4. Number 5, exemplify your exhortation. That means sasa utumie mifano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utoke na yeye sasa, mwende na yeye mlimani kuomba. Praise God.
Amen.
Ama sio hivyo?
Ndio hivyo.
Hey.
Ndio hivyo.
Umchukue sasa, mwende na yeye kesha. Hata afadhali alale huko, usingizi mkule huko, unamwambia keep up, huko ndio tulianzia, na we unaweka mfano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Exemplify your exhortation. Ukitaka kufundisha kutembelea wagonjwa, unamchukua naenda na yeye, unamwambia ombea huyu mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajifunze. Praise God. Ajifundishe. Ukifanya hii na yeye afanye hii. Akikuja kanisani aanze kuongoza nini? Ibada. Praise the Lord.
Amen.
Mkienda kwa house fellowship asome neno, wengine wasikie. Ashuhudie examples. Yesu alifika mahali akaona amefikisha disciples 72. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia, sasa mimi siendi na nyinyi. Wewe na wewe, wewe na wewe, wawili watatu, hivyo mwende.
Nenda wewe. Enda. Ondoka. Ondoka.
Mnapoenda akawapatia maagizo. Number 1, pana tembea na mfuko ya pesa, kibeti wacha nyumbani. Pana tembea na viatu pea mbili. Pana tembea na chakula extra. Usitembee na mavazi extra. Kama ni fimbo ya kutembelea ni hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia hata mfanyakazi ako na mshahara wake. Mkienda mahali mkipokelewa, amani yenu ibaki hapo.
Amen.
Mkule hapo, mkunywe hapo, mlale hapo. Mkishamaliza muachie amani na mfanye nini?
Mwende.
Mwende. Na mkikataliwa ama mkifukuzwa mahali pamoja, panguza miguu ya vumbi ya miguu yenu hapo. Itakuwa vibaya kwao siku ya mwisho kuliko Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamtaweza kutembea miji yote ya Jerusalem kabla mwana wa Mungu afanye nini? Arudi. Hamtakuwa mmemaliza. Hamwezi maliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hubiri neno kwa wakati unaofaa na usiofaa. Asubuhi, usiku, mchana, hubiri neno, fundisha, himiza, omba namna hiyo. That is what God says. And then number 6, edify. Edify ni kuthibitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thibitisha. Huyu ametoshea. Praise the Lord.
Amen.
Huyu ni mwaminifu. Huyu anaweza simamia wawili. Huyu anaweza simamia watano. Unaweza kumrecommend kwa mtu. Ukimpatia kazi anaweza fanya bila kufuatiliwa na ataleta majibu mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye hafai arudi wapi? Akae chini afundishwe tena. Siku nyingine tuliita watu wakaja kuhubiri kwa miji, na mmoja wa wale ambao tuliambia wewe na wewe enda, anaongoza watu waende kwa kijiji, anaongoza wageni wakuje kwa kijiji, na hao wageni wenye wamekuja wametoka University of Nairobi, wanafanya house to house, hawaelewi Kiluhya, hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So akienda kwa boma anaanza kuambia, kwa kanisa yetu tumepata sponsors, wazungu wanapeana misaada, mkuje huko mpate msaada. Wanapeana pesa, wanasomesha watu, alafu sasa kile kinahitajika ujiandikishe na 2,000. Watu wanaanza kumpatia nini?
Pesa.
Pesa. Na unajua hao wenye wako pale hawaelewi anasema nini.
Nini?
Ilikuwa awaonyeshe kama kuna translation, a translate. Akaribishe hawa wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo mabaya. So siku ingine tukaamka, tukaona watu wamejaa. Ile habari wako nayo, hawataki kuingia kwa kanisa. Wamekalia pale kwa barabara. Ati wanafanya nini? Wanangoja. Misaada inafanya nini? Inakuja. Mablanketi, manguo na viatu. Kuna mtu alienda kuhubiri uongo vijijini. Na siku hiyo huyo jamaa hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Anawacha sasa muhandle crisis. Yeye ameshapokea kwa hao watu 2,000 ameenda. Na kumbe amepanda ameenda Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. So kuwa mwaminifu. Number 7, engage them. Wale ambao wameshakuwa wanaweza aminika na wamedhibitika wakuwe engaged. Bwana Yesu asifiwe. Wapewe kazi. Wengine watakuwa walimu, wengine watakuwa wainjilisti, wengine watakuwa wachungaji, wengine watakuwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno la Mungu lifanye nini? Liende mbele. Na Mungu naye amesema, tazama, sitawaacha mpaka nihakikishe kwamba mwisho wa dahari niko pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So kuna wale ambao wanatembea huku, wanatembea kule, wahubiri wa uongo, ambayo inafaa kama kanisa la Mungu tuwe makini nao. Tunafaa kujua mafundisho ya kweli na mafundisho ya uongo. I'm sure ndugu yetu ameweza kutuonyesha Christian doctrine. Kuna mambo mengi yameenea mabaya katika kanisa ambaye si ya kweli, na watu wanadanganywa na wanapotea. Wengine wanaonekana kama watumishi wa Mungu, lakini ni mbwa mwitu wakali. Bwana Yesu asifiwe. So jinsi ya kujilinda ni kazi ya follow up. Jinsi ya kukuza na kuhakikisha kwamba the Great Commission inafanyika ni kazi ya kanisa na wapendwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Najua muda wangu umeisha. Nashukuru Mungu kwa kunisikiza. Na kabla tuombe, Bwana Yesu asifiwe. Nitasema tu mfano moja. Yesu akawafundisha tena, akawaambia, mtu mmoja tajiri alikuwa na watoto wawili, mmoja mkubwa mwingine mdogo. Akaendea yule mkubwa akamwambia, niko na shamba inahitaji kupaliliwa, chukua jembe uende kupalilia. Akamwambia, dadi, hapo ni uongo, siendi, siendi. Leo niko na mipango yangu, siendi. Akamwendea yule mdogo akamwambia, ndugu yako mkubwa amekataa kwenda shambani, wewe ndio unakuanga unanisikia, enda shambani. Akamwambia, dadi, nimesikia, nitaenda, nitaenda. Basi kulingana na baba, amejua huyu mdogo ndio mtiifu, Kubwa kichwa maji, si mtu, si mtiifu, ni mbaya. Basi mzee akaondoka akaenda zake. Alienda labda kutafuta zawadi ambayo ataletea mtoto yule mdogo, akimsifu moyoni. Lakini aliporudi, Bwana Yesu asifiwe, alipata mambo sio hivyo. Ilifika saa 3, kijana mdogo hajaenda shambani, ameenda kucheza na wenzake. Na yule mkubwa alipomwangalia na akakasirika sana, alienda akachukua jembe na akaenda shambani na akalima yote na akamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu Yesu akauliza aliporudi jioni, ni nani kati ya hao wadogo wawili walifanya mapenzi ya baba yake?
Yule alisema haendi na akaenda.
Yule mkubwa ndiye alitii mapenzi ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona hiyo maneno. It is possible upate washerati na walevi na wasiomcha Mungu wameingia na kula na Ibrahimu kabla yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That means tusipoyatii haya, tusipotaka kwenda shambani, kuna mtu atatokea ambaye ataenda. Praise the Lord. Atatii, ataenda. Nataka ni wachallenge wale ambao wako na simu nzuri, enda Google 48 Hours in Hell by George Lennox. 48 Hours in Hell, George Lennox. Huyu alikuwa ni mkaidi, mwizi wa farasi, alifungwa jela. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwizi akiwa jela, walipelekwa kufanya kazi kwa mkaa. Mkaa, mahali ambapo kuna chimbwa mawe, na ile mawe ni ya coal, ni nyeusi kama sijui nguo ya nani hapa, kama makaa. Hiyo ndio huwa inatumika kuendesha magari ya moshi, kuendesha factories, kuendesha merikebu, hiyo makaa. Akiwa pale asubuhi, aliamka siku moja akasikia mwili umekataa, hataki kwenda kufanya kazi pale. Alisikia ni kama roho imeogopa. Akaenda kwa mkubwa wake, akamwambia, nasikia nina hofu, it is not safe working pale ndani. Mkubwa wake alienda akainspect, akainspect, akarudi akamwambia iko sawa, hakuna shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua ni lunch time, sukari imeenda chini, ndio napatia hadithi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia. Wakati alipoenda pale, hakuwa amefanya hata 1 hour, aliona giza. Baada ya kuona giza, aliona ni kama mlango kubwa ya chuma imefunguka pa kuelekea chini, na yeye akaanguka humu, akaenda tu na ile mlango, kapoteza fahamu.
Akafikiria labda nimekufa. Na ni ukweli alikuwa ameangukiwa. Akajipata amesimama kando ya mto. Muda si muda boti imekuja. Mwenye amekuja kumchukua anamwambia ingia. Anapojaribu amuulize swali, ulimi imekwamilia kwa mdomo, hawezi sema kitu. Akaingia kwa boti ikampeleka ng'ambo ile ingine. Kufika huko, mwenye boti akapotea, ameenda kuchukua mwingine. Ako pale akaona kuna mtu anakuja. Before hata nini aone huyo mtu, aliona njia mbili, moja nyembamba na ingine pana. Hii nyembamba inaonekana kama haijatembelewa sana, na yeye bila kujua akasema tu, wache niende pande hii. Akaenda kwa ile pana, imetembelewa, inaonekana tu wazi ni barabara. Na akakutana na jitu jeusi, akamdescribe. Utaona hiyo maneno nimewapatia, hiyo ni homework yenu. George Lennox in South Africa akiwa anachimba hii maneno aliona huko. Bwana Yesu asifiwe. Almost 200 years ago in 1888 pale 87 88. Bwana Yesu asifiwe. Siniwachie hapo, simtasoma hiyo maneno ingine baadaye ama nimalizie? Haya basi, sikia description yenye napeana ni description ya shetani ama pepo. Mtu mkubwa yeye anamfikia mahali kama kwa magoti, na hii mtu iko na mkuki futi 15 urefu, mtu mweusi, nywele ngumu kama ya kondoo, kosi ndefu, na mwenyewe anakaa ni kama mwili yake hana nguo, ako uchi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama mtu mwenye ako uchi. Akampatia orders, twende. Wakiwa wanaenda, mara ukuta imesimama mbele yao, ni kama kwa mlima, mlango iko pale, umeandikwa hapo, this is hell, hapa ni jehanamu. Gate alipogonga tu ile mlango alibisha mara tatu, ta ta ta, mlango ikafunguka, wakapita, ikafunga nyuma yao. Akiwa pale anaanza kusikia nduru, watu wanalia, ni kama wanaomba maji. Kila mtu huko analia maji, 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 kila mtu analia maji, sauti za mamilioni ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Amen.
Hii ni kuthibitisha ya kwamba hata yeye Lennox alishuhudia kwamba yale maneno ambayo Yesu anasema katika kitabu cha Luke chapter 16 ni ukweli kuhusu tajiri mmoja na Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Wanalia huko, wanataka nini? Maji. Huyu akatoka kwenda kuleta mwingine, na mwingine akajitokeza kama huyo, naye akiwa na upanga. Bwana Yesu asifiwe. Long story short, hatimaye kwa neema ya Mungu, nataka mwenyewe utaenda kujua nini kilifanyika hapa katikati. Kwa neema ya Mungu aliweza kuona mama yake ambaye alikuwa anamuhubiria kila wakati, akiwa anasherehekea na kufurahia pamoja na Ibrahimu na malaika kule sehemu ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati nzuri ama mbaya, back in South Africa, huyu anaona maono. Huyu mfungwa alitolewa kwa migodi, si alitolewa?
Akapelekwa kwa daktari, daktari wa jela akakonfirm huyu mtu amefanya nini? Amekufa. Tengenezeni jeneza. Wafungwa pa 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 pa, wametengeneza jeneza. Haya, valisheni huyu mtu mavazi ya maiti, wakavalisha. Haya, jeneza iko pale, beba huyu mtu. Wanaambiwa wafungwa wangapi? Wawili. Mmoja beba ya miguu, mwingine beba kichwa. Kumbe kulikuwa na kitu kama ka step hivi hapo katikati. Huyu mwenye amebeba kichwa ndiye ametangulia, anakuja naye hivi. Akajikwaa. Alipojikwaa akaachilia maiti ikaanguka. Na iliangukia kichwa. Maiti ikianguka ni nduru. Woi! Lennox ameamuka. Amepewa one chance ya kuishi. Abadilike, atubu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaswear, mahali ambapo nimeona mama yangu akiwa, that is where I want to be and I will never go back. Jehanamu, sitarudi tena.
Yes.
Sitarudi tena jehanamu. Akaapa, I'll obey Christ. Nitamfuata Kristo maisha yangu yote. Pale penye nimeona mama akiwa, that is where I'm going. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hivyo vile tuko hapa, hauwezi kubahatisha kama unaenda mbinguni ama hauendi. Unapoingia kwa basi na umechukua tiketi ya Nairobi, si unajua? Si unajua?
Yes.
Hey. Hata ukilala unajua ni Nairobi naenda. Na hata simu ikilia saa 8 za usiku na gari inatembea, unaamka kwa usingizi, mtu anakuuliza uko wapi, unasema lazima niko Molo. Nimefika Molo. Na ni ukweli, huwezi kosa kujua.
Naenda Nairobi.
Na kama mmeenda sana unajua, tumefika Limuru, tunakaribia. Bwana Yesu asifiwe. So when you are in Christ, you don't need to have doubts. Hii kwenda kanisani ni kujaribu, tunajaribu. Ni kwenda tunaendanga, ama ni Mungu ndiye ataamua dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sasa kigezo cha imani. Do you have faith? Kama huna imani, it means you are worse than a sinner. Kwa sababu tunastahili tujue ya kwamba wakati ambapo nimempatia Kristo maisha yangu, nimepeana. Na kama nimepeana, sibahatishi. I'm going to heaven and I'll make every effort. Whatever I must do, hicho nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwenda kwa kesha nitaenda. Kama ni kufunga tutafunga. Kama ni kuomba tutaomba. Na kama sijaomba, Mungu nisamehe. Nisaidie tena. Bado ningali kwa safari. Bado nakutegemea. Bado ninakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Si vizuri umezaliwa unalia. Umeishi unalalamika. Unakufa kifo cha huzuni, alafu ujipate jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa hasara gani? Si uteseke lakini uende wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Si ukataliwe lakini mbinguni ufanye nini?
Ufike.
Uende. Praise God.
Amen.
So tuko kwa safari, ni safari ya matumaini, ni safari ya imani, na Mungu anatarajia tumfanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafanyakazi ni wachache, lakini shamba imeiva. Tuombeni Mungu apeleke nini?
Watende kazi.
Wafanyakazi. Tuombe Mungu apeleke hao watu waende shambani mwa Mungu. Hao watu waende kwa shamba ya Mungu. Kuanzia kesho na kuanzia leo, tuanze kuwatembelea wenzetu, tuanze kuwafuatilia na kuwahimiza. Bado tuko safarini, encouraging one another. Let's go to church, twende kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atafanya nini? Atatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe.
Mwenyezi Mungu nakushukuru.